Tabia ni vile ulivyo unapokuwa peke yako wakati hakuna mtu yeyote anayekuona. Ni vile ulivyo unavyokuwa peke yako wakati hakuna mtu yeyote anayekuona. Unaweza ukawa mzima kwa sababu wako watu wanaokuona, lakini ukiwa peke yako unafanya vitu. Mtu anayependa kuangalia picha za ngono hawezi kuacha simu wakati na wengine wapo, atajitenga. Unaweza ukakaa hapa ukaonekana kama ni mtu umeokoka, sababu unahisi unaweza kukutana na mchungaji hapo chini, lakini utakapokwenda Tunduma mbali, hakuna mtu anayekufahamu, unakuaje? Vile ulivyo unavyokuwa uko peke yako, uko chumbani peke yako. Na utaka kujua kwamba wewe ni mshindi kiroho, nitazame hapa, ni vile unavyofanya mambo ukiwa peke yako. Mfano, uwezi ukitaka kujua kipimo kimoja kama hauna Yesu, ni vile unavyokuwa unafanya ukiwa peke yako, peke yako. Mfano, uwezi ukitaka kujua kipimo kimoja kama hauna Yesu, ni vile unavyokuwa unafanya ukiwa peke yako. Uwezi ukakaa na Yesu sebleni hivi, sebleni Yesu amekaa hapa, wewe umekaa hapa, alafu ukawasha nyimbo za dunia zinaangalia kwenye TV. Uwezi, utaona haya kwa sababu Yesu yuko hapa. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu uko peke yako. Lakini nataka nikwambie, sisi wenzako tuliookoka, hata tukiwa peke yetu tunafanya vizuri kwa sababu yuko Yesu anayetuona. Ndio maana hata wasengenyaji utaona wana ibada kisha wasengenyaji. Hivi unajua kanisani mahali pa ajabu sana. Hivi hujawahi kuona watu wanateta mtu ndani ya kanisa? Yaani ibada imeisha, watu wametoka, anamwambia mwenzake sema, "Shost, njoo njoo, kaka." Alafu anakaa hapa hapa. Wanasema, "Umeona kiremba cha mama mwenyekiti?" Hapo anacheka. Sijui nani kamfunga. Huyu naye ushamba utatoka lini? Wanateta mtu kwenye kiti cha kanisa. Kama Yesu angelikuwepo yupo, wasingeteta, ila ni ishara ya kwamba wako peke yao. Unyakuo ni kufumba na kufumbua, haumpi mtu tena muda wa kutubu. Tengeneza sasa hivi. Yani tabia ni mbaya sana. Tabia ukiwa peke yako jiangalie sana. Mnaongea nini na simu wawili na mwenzako yuko mbali, wambea wawili, mnapiga uko wapi? Uko wapi? Hey, sijui ungetafuta hata nauli mara moja uje. Hey, yani huu sio wakati wake. Yesu anarudi. Tabia nini? Namba 2, nia au msukumo au misukumo yako. Ile nia ndani au misukumo. Kuna misukumo unaoisikia kufanya, ile ndio tabia. Kuna kitu kinakusukuma ndani, twende ukaombe. Kuna msukumo ndani, mtolee Mungu hela ya sadaka ya ujenzi. Kuna msukumo ndani. Umenyamaza kimya, yule amekufokea, amjibu. Ile misukumo ndani ile inayosema ile ndio tabia pia. Umeelewa? Ni nini kinakusukuma ndani mwako? Je, kinatokana na dhamira njema au kinatokana na dhamira mbaya? Tabia ni vile ulivyo unapojaribiwa. Namba 3, tabia ni nini? Ni vile ulivyo unapojaribiwa. Kuna watu wengine ambao hatutaweza kuwajua tabia zao mpaka siku wakutane na majaribu. Ndio maana shetani anamwambia hivi Mungu, anamwambia kweli umemsifia Ayubu kwamba ni mwaminifu, lakini katika kumbukumbu zangu sikumbuki Ayubu lini alijaribiwa. Shetani akasema ruhusu kidogo tumjaribu, tuone kweli ataendelea kukucha. Siku ukijaribiwa unakuwaje? Siku ukikutana na magumu unakuwaje? Nyingine andika namba 4, ni vile ulivyo siku ukifanikiwa. Ndio tabia, vile ulivyo siku ukifanikiwa. Biblia inasema angalau utakapojenga nyumba yako nzuri na mali zako zikaongezeka, moyo wako usije ukainuka ukanisahau. Kuna mtu mwingine leo mnaweza mkamuona kama anamtafuta Mungu na anampenda, lakini bado hajapata hela. Akipata hela anaweza kawa ni mbaya kuliko mnavyofikiri, na ibadani msimuone kabisa. Tabia zinapimwa na vitu vingi kwenye maisha ya mtu.
Tabia ni vile ulivyo siku unapokuwa na uhitaji mkubwa. Siku yako ya uhitaji mkubwa utajulikana wewe ni nani. Lakini vile ulivyo siku unaposhindwa. Hujawahi kukutana na kitu cha ajabu? Kuna mtoto ameshindwa mtihani akachukua sumu akanywa. Alikuwa na roho ya kujiua tangia zamani, ila haukutokea mtihani unaomsababisha ajiue. Siku unaposhindwa unakuwaje? Siku unaposhindwa unakuwaje? Siku unaposhindwa unakuwaje? La mwisho andika vile ulivyo siku unapopimwa. Unatakiwa ujenge tabia imara kwenye maisha yako. Moja, kwenye maisha yako ya kiroho. Na maisha ya kiroho yatajengwa na tabia njema kwa kusoma neno, kwa kuomba, kwa maombi na kwa kuwa na uwezo siku unapokuwa katika hali ngumu. Jenga tabia katika roho. Jenga tabia njema kwenye roho yako, kwenye maisha ya rohoni, kwa neno la Mungu, kwa maombi, uwezo wa kustahimili siku unapopitana na majaribu. Lakini pia ujenge tabia njema kwenye maisha yako binafsi, uaminifu wako mwenyewe binafsi, maisha yako binafsi, ujenge tabia njema maisha yako binafsi. Maeneo mbalimbali unatakiwa ujijengee tabia njema. Lakini pia maisha ya nyumbani, mwanaume na mwanamke msigombane huko nyumbani, lazima vitu vitangazwe vizuri kwenye ndoa yako, nyumbani kule kwenye familia yako. Lakini maisha ya kijamii na majirani zako, lakini pia maisha ya kielimu, maisha ya kihuduma na maisha ya kifedha, nidhamu kwenye fedha. Mkitaka kufanikiwa pia, watu wa Mungu, lazima ujenge tabia na nidhamu katika maisha ya fedha au katika maeneo ya fedha. La mwisho kabisa, usikubali kumwacha Yesu Kristo kwa shida yoyote ile utakayokutana mbele yako.